Makala ya 19 ya mbio za baiskeli barani Afrika ambayo Kenya ilikuwa ikiandaa kwa mara ya pili yalikamilika katika kaunti ya Kwale na yalikamilika huku Kudus Merhawi wa Eritrea akitawazwa bingwa wa mbio za kilomita 163.8 kwa wanaume. Hii ni baada ya kuandikisha muda wa saa 3 dakika 53 sekunde 6. Mwenzake Aman Awet alimaliza katika nafasi ya pili. Mimouni Abdella wa Algeria aliridhika na nafasi ya tatu. Wakati huo huo, Peter Karanja alikuwa Mkenya wa kwanza kumaliza mbio hizo baada ya kumaliza katika nafasi ya 52. Kenya ilikuwa ikiwasilishwa na waendeshaji baiskeli 41 kwenye makala ya mwaka huu ambayo yalijumuisha mataifa 30.
As a country, we won every year, most of the 3 times in a row. So as a team, as a country, we came to just to win. There is no another option. So with that pressure, we did a lot of very good training camp in Eritrea, especially last 3 weeks.
Nataka kuwashukuru sana wale ambao tumeweza kushirikiana, serikali ya kaunti na wadau wengine ambao wameweza kuhakikisha kwamba zoezi hili limeenda vizuri. Na nataka kusema kwamba katika nchi ya Kenya tutaweza kuandaa mashindano tofauti tofauti katika kila eneo la Kenya yetu, kwa sababu kulingana na maagizo ya Rais tuweze kutafuta talanta katika pembe zote za Kenya.